Ripoti kamili kutokea hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki mahakama ya mkoa wa Dodoma, ambapo kesi ambayo ilikuwa ikiwahusisha vijana wanne ambao walifanya kosa la kumwingilia kinyume na maumbile pamoja na kumbaka binti wa Yombo tayari imefikia tamati, ambapo mahakama imetoa hukumu ya kifungo cha maisha jela na kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 ambacho kwa kila mmoja atatoa fedha hiyo kwenda kwa muhanga ambaye amefanyiwa kitendo hicho.
Mimi kwa majina naitwa Renatus Mkude, ni mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Makao Makuu. Niko na wenzangu hapa mawakili wa serikali ambao tulikuwa nao kwenye shauri hili. Kama ambavyo ilielezwa mwanzoni kwenye shauri hili la makosa ya kubaka na ambalo lilikuwa linasikilizwa kwenye kificho, yani ni kamera. Makosa mawili, kosa la kwanza lilikuwa la kubaka kwa kundi na kosa la pili lilikuwa ni kulawiti. Na kama ambavyo tulieleza mwanzoni siku ya kwanza tulifika mashauri hapa mahakamani, ili shauri kufika mahakamani, tulieleza kwamba ni msimamo wa kisheria kwamba makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho, yani wanaita in camera. Na kwa nchi ya kwetu hapa sio jambo geni, hata nchi zingine mbalimbali makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho kwa ajili ya kuweza kulinda ule utu wa wale wanaohusika katika ile mashauri husika. Kwa ni nchi nyingi yanafanya mambo ya namna hii, na haswa zile nchi ambazo tumerithi mifumo yake ya kisheria. Kwa nilivyo, kama tulivyokuwa tumeeleza mwanzoni kwamba shauri lilikuwa linasikilizwa na limesikilizwa, leo limefikia hatima. Tuliomba kwamba watu wawe watulivu na tunashukuru kwamba watu wamekuwa watulivu katika siku zote. Jumla ya mashahidi 18 upande wa mashtaka walitoa ushahidi na vielezo 12 ambavyo vilitolewa hapa mahakamani. Na upande wa utetezi kama ambavyo eleza, washtakiwa walijitetea wenyewe kwa maana mashahidi wanne. Na maamuzi yamefikiwa na mahakama kama mnavyoona kwamba wametiwa hatiani. Jambo la kwanza, kwa mahakama imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka. Kwa hiyo wametiwa hatiani, na baada ya kutiwa hatiani wamepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa makosa yote mawili, lakini na kila mshtakiwa kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kila mmoja kwenda kwa yule muhanga husika, na ile adhabu inaenda kwa pamoja. Inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo limejiri, na mahakama kama ilivyoeleza, upande wote ule, aidha sisi upande wa serikali au upande wa utetezi, kama hujaridhika basi unaweza ukakata rufaa. Kwa hiyo kama tulivyoeleza ile siku ya kwanza kwamba watu wawe watulivu, shauri limefika mwisho, maamuzi ni hayo na kila jambo limeenda kadiri ya utaratibu wa sheria. Kwa hiyo hakika haki imetendeka kama ambavyo ilivyo utaratibu katika nchi yetu. Yanapotokea mambo kama haya, basi watu wanatakiwa watulivu, mahakama ifanye kazi yake. Kwa hiyo kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa na haki imetendeka. Na katika hao mashahidi 18 nilosema ni pamoja na muhanga pia naye.